E bwana, Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Zuchu ameweza kuposti siku ya jana video ambayo inamuonesha katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, na hapa bwana alikuwa akipromoti wimbo ngoma ya kwake D Voice ambayo Zuchu kashirikishwa, Baridi Tali.
We hakimu mtukufu,
Naomba unibadilishe kesi, niwakilishe kesi. Jamani, naomba niwasilishe kesi, au sio?
mtukufu, naomba niwasilishe kesi za mhalifu uenderesi huyu kanifanya mseme
Hatari kweli kweli. I say. I say. I say. Sana.
imana hata tukutoka nje au kubwa wote dhana piripende
I say. Epakula twagombana.
eti hataki nikonde mwenyewe ndo na huyo huyo
Cheki kiuno hicho cha mtoto wewe.
moja mpenzi
Cheki kiuno cha mtoto wewe.
huyo mambo ya kucheza
Cheki kiuno cha mtoto wewe.
habibi
Cheki kiuno cha mtoto wewe. Cheki kiuno cha mtoto wewe. Cheki kiuno wewe. Nampenda paka nahisi baridi. Kwa hali hiyo Diamond atatoka? Hata ungekuwa ni wewe ungetoka?
Ewe hakimu mtukufu,
Hata ungelikuwa ni wewe ungetoka?
lishe kesi
Ungetoka?
halifu
Ungetoka?
anasi
Au namlaumu tu Diamond bure?
mimi nimekuwa
Au namlaumu tu Diamond bure?
ngumu sana toka nje
Ungetoka?
wote dhana naletewa
Ungetoka?
sipokula twagopa
Eti ataki nikonde habi.
ndo na huyo huyo
I say,
moja mpenzi
cheki mtoto anavokata uno hilo.
huyo hawezi.
Cheki mtoto nampenda mpaka nahisi baridi. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli.
Nakupenda mpaka nahisi baridi.
Kwenye uno tu hapo mama. Upewe maua yako Zuchu. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa anasema Zuchu natural body, ngoma hii ni noma sana. Huyu anasema Zuchu mauno. Huyu anasema see beautiful natural baby. Zuchu you are so hot. Zuchu you are so hot. Hot. Hot baby. Huyu anasema kwamba sasa wewe si ni mke wa mtu jamani, au ndio hayanihusu nini? So huyu hapa anasema Zuchu jamani, si ni mke wa mtu. Kwa hivyo sasa akiwa mke wa mtu jamani, kwani hataki kuenjoy mauno na nini? Si anapromote ngoma zake, yuko kazini au vipi? Huyu anasema kwamba acha kuingiza tumbo ndani kipenzi, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Watu bwana, kwa kukosoa hawajambo. Kuna wale ambao ni mahasidi, wasompenda Zuchu wale. Wale wanakuaga na maneno kweli kweli. Hawampendagi kabisa bwana mdada wa watu bwana. Huyu akaja akasema kwamba dunia imekuwa daa, jaribu kujistiri hata hicho kitovu tu. Tunavo jua Wapemba dini sana. Mashallah. Sasa ni nini hiki? Hujawa kwamba hujawa yami. Utoto bado unamsumbua wewe, bila mziki ungekuwa mama tayari. Anasema sorry kwa kusema ukweli. Sasa huyu hapa anasema dunia Zuchu imemwadaa, ajaribu kujistiri hata hicho kitovu tu. Anasema anavyojua Wapemba dini kwao sana. Sasa imekuwaje jamani kwa Zuchu kidogo haijawa hivyo? Anasema wewe hujawa yami, yule bado utoto unamsumbua. Wewe bila muziki ungelikuwa tayari mama. Vipi? Bibi nakupenda.
Ewe hakimu mtukufu,
Naomba unibadilishe kesi.
namleta mhalifu
Hatari kweli kweli.
uenderesi
Hatari kweli kweli.
huyu kanifanya seme imekuwa ngumu sana
Hata tukutoka nje
na ukubwa wote dhana
eti letwa pelemende,
sipokula twagombana
eti hataki nikonde.
mwenyewe ndo na huyo huyo
Yote kipenzi.
Mwenyewe ndo na huyo huyo.
Hatari kweli kweli.
Eti siyawezi.
Abi. Nampenda mpaka nahisi baridi. I say, huyo ni mwanadada Zuchu kwenye moja na mbili siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. I say, so watu wanasema Zuchu bwana ajistiri kidogo, ye ni mtoto wa Kipemba, hataki kujiachia sana hivyo. Lakini sasa Zuchu anaelewa. Huyu akaja akasema kwamba uzuri wa nyimbo zako zote unakuwaga na ladha yako Zuchu, tamu mwenyewe, mkali wa Bongo Flava, nakupenda sana, hakimu mtukufu. Naomba niwasilishe kesi, mi mwenyewe nina mmoja tu, na huyu ndo huyu huyu. Sipende kusikiliza nyimbo za mademu, lakini huyu Zuchu jamani, mimi ananikosha. Sipendi kusikiliza nyimbo za mademu, lakini huyu Zuchu mimi ananikosha. Queen ni mmoja tu bwana. Ewe hakimu mtukufu, naomba kuwasilisha kesi yangu. Nishapata Zuchu, bado mpenzi wangu. Huyu akaja akasema kwamba nilikuwa nasubiri Zuchu kwa hamu sana video kwenye Snapchat yako, hatimaye nimeona. Huyu akaja akasema nilikuwa nimeachana na mpenzi wangu, lakini baada ya kusikiliza ngoma yako Zuchu tumerudiana. Huyu akaja akasema kwamba Zura mpaka raha jamani. Huyu anasema mtoto kiuno laini. Huyu akaja akasema sawa, ila na wewe tusaidie kujibu meseji zetu wadau. Huyu anasema kwamba nice song, yani wewe na Divoice mkikutana. Huyu anasema Zuchu mimi nakupenda tu. Huyu akaja akasema kwamba kwani nyimbo inaitwa Habibi au Baridi? Mnanichanganya jamani. Bibi nakupenda mpaka nahisi baridi.